Tangu utoto. Kristo asifiwe.
Amen.
Na ingine wazazi wetu walijiletea, wakajijengea wenyewe. Haya mawazo yananena kinyume na elimu ya Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wazo lote ambalo linaweza kunena kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, mpendwa, kuna ule uwezo wa kusimama na kukataa ile wazo na kukataa yale mafikra. Ikiwa yako kinyume na neno la Mwenyezi Mungu, iko kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, uko na ule uwezo. Roho wa Mungu anashuhudia ya kwamba uko na ule uwezo wa kukataa yale mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unapopita hapa, watu wanapanga, inainuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, maana kile ambacho wanataka kuniipia ni kile ambacho Mungu amenibariki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo na unaona ya kwamba wenyewe wanaanza of stones but of imagination and arguments. Bwana Yesu asifiwe. Hatutili na ngome za michengo ambayo imejengwa na mawe. Tunatili na chengo, ngome ambayo imejengwa kimawazo. Bwana Yesu asifiwe. Anapotembea mtu aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata unaponunua mahali, unaanza jambo, unaona kwamba halifiki mwisho. Yale yale mawazo ambayo yanazuia ni kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, maana uliweka Mungu mbele na mtu mwingine akainuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu. Yale mawazo ndiyo ambayo tunatili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Now high places that has been raised, it's not the buildings, si tower kama yale ambayo yanayojengwa. The high attitude. Hii ni mafikra tu yale ambayo yaliyo maovu, mafikra tu yaliyo mabaya. Mtu tu anakuwa wa kukeuza amani yako, your peace, na mkubwa wako kazini. Yale mawazo. Unaenda kazini unaona kwamba mkubwa akikuangalia hataki kukuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakukeuza, inakeuza hata majirani wale ambao mnakaa na wao. Kwa nini? Kwa sababu anakuumbia mabaya. Wapendwa, haya ndiyo ambayo inayomaliza dunia. Hii ndiyo ambayo inayo miinuko ambayo inainuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo ambayo Paulo anasema ya kwamba lazima tutafute njia ya kuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Now, what is stronghold? Bwana Yesu asifiwe. Ngome ni nini? Ngome ni nini? And number two, why is stronghold important in retro warfare? Mbona ngome? Kwa nini ngome iwe ya maana, iwe ya muhimu katika vita? Bwana Yesu asifiwe. Ngome ni mahali pa mtu kujificha. Kristo asifiwe. Madhabahu ni mahali pa mtu kujificha. Madhabahu ni ngome, mahali pa wewe kujificha. Madhabahu ni mahali pale ambapo unaweza kuzungumzia na ujasiri. Madhabahu ni mahali pale ambapo umejificha, unaweza kuzungumza lile ambalo unalitaka. Ngome. Bwana Yesu asifiwe. Ngome. Daudi anasema hivi katika Zaburi 9:9. Zaburi 9:9 unaweza kusomea karani.
Neno linasema Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama wamekuonea, madhabahu yako utayajenga wapi? Kama umeonewa katika maisha, madhabahu yako utaijenga wapi? Biblia inasema kwamba Bwana atakuwa ngome kwao walioonewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona ya kwamba umeonewa kimaisha, then let God be your stronghold. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha na Mungu awe ngome yako kama umeonewa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But kama unaona ya kwamba uko sawa, ya jiondoe kama unaona ya kwamba uko sawa. Lakini kama unaona ya kwamba umeonewa, wacha na Bwana awe ngome, awe madhabahu katika maisha yako.
Naam, ngome kwa nyakati za shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo unakuwa na shida, hapo ndipo ambapo unahitaji mahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema ya kwamba mahali pale ambapo nilikuwa na shida, Bwana alikuwa ngome yangu. Wakati ambapo nilikuwa ninaonewa, Mungu akawa ngome yangu. Kumbuka vile ambavyo Sauli alivyomuonea. Kumbuka Sauli alimuonea Daudi. Daudi alisema, Bwana wewe ndiye ngome yangu. Alikimbilia kwa Mwenyezi Mungu na kujificha mahali pale. Kristo asifiwe.
Amen.
Tunaelewana na nyinyi? Kwa hivyo mahali pale ambapo umeonewa kimaisha, mahali pale ambapo unapitwa katika mateso kimaisha, ni wapi wewe unajificha? Maana ngome ilikuwa inaanikwa juu, walikuwa wanapanda juu ya mlima, wanajenga hapo ngome. Katika milima wanajenga hapo ngome. Maadui pia hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanavyofanya, wanaenda wanajenga ngome zao, na ngome zao wanapojenga wanasimama juu yake na wanaanza kulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanapolaani wanatumia mafikra yao na mawazo yao mabaya, vile ambavyo Balaamu alivyotumia mawazo yake mabaya ili kwamba alaani Israeli kupitia kwa mawazo yaliyokuwa mabaya ya Balaki, akamwambukiza huyu. Kristo asifiwe.
Amen.
Usione ya kwamba mkanga hana lile la kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkanga usione kana kwamba hana lile la kujitetea, amepelekewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amemwendea. Mkanga hakujui. Kristo asifiwe. Ila kwamba yeye ambaye anayekujua anaenda anaomba usaidizi wake. Na je, Mungu amesema nini kukuhusu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenena nini kukuhusu? Amesema ulaaniwe ama tayari alikubariki na hataki laana juu yako? Ni mahali pale ambapo umejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Samueli wa kwanza 14, 23:14, First Samuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, mnielewe vizuri. Ngome ya Mkristo shetani hawezi aka-access. Ikiwa umejificha kwa Mungu, the devil can never and will never access you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umejificha, ngome yako ni Mwenyezi Mungu, adui hata kufikia unless utoke nje. Kama ninaongelesha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ngome ya shetani, we have power and we have authority to access. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna uwezo wa kuitembelea. Tunaongeleshana na watu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiweka chini ya Mungu, shetani hawezi akatembea hapo. Lakini Mkristo ako na mamlaka, ako na uwezo wa kutembelea ngome ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama tunaelewana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunazo vitu ambavyo anampofusha, na anapokuja anakuja kuuawa. Na ndiyo ambayo unaona kwamba watu wanapokuja mahali hapa, kazi yetu ni kuangamiza mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekuja kwetu haoni. Kristo asifiwe.
Amen.
Kwao sisi tunaingia, lakini kwetu wasijaribu. Ikiwa umejificha kwa Mwenyezi Mungu, then you are free from the accessibility of the devil. The devil will never access you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The devil can never access you. Kama ngome yako ni Mwenyezi Mungu. Tusomee hapo Karani.
Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Daudi mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mahali pale ambapo alipata shida, maana aliweza kuona ya kwamba kuna Sauli mfalme anamtafuta, naye akaona ya kwamba nitajificha wapi? Kila mahali pale ambapo anaenda, Sauli alikuwa anamuaccess. Unaposoma Biblia vizuri, Sauli alikuwa anaenda kila mahali, akaona ya kwamba wacha niende nijifiche ngomeni, nyikani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaenda akajificha ngomeni.
Akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika za Zifu, naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, unaweza kuwa mahali hapa, lakini adui bado anakutafuta hata ukiwa mahali hapa, na ninakuambia kwamba anapofika mahali hapa hakuoni tena. Kristo asifiwe.
Amen.
Mahali pale ambapo uko hakuoni tena. Sasa hapa amekuwa kipofu, hakuoni tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakusikii tena.
Amen.
Na kwa hivyo Daudi alienda na akajificha ngomeni katika milima milima, akaenda akajenga mahali pale ngome na akajificha mahali pale. Na Sauli, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anamtafuta kila siku. Kila siku Sauli anatafuta Daudi ili kwamba amwangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi nikajua ni wangapi leo hii wanakutafuta. Siwezi nikajua ya kwamba wanamweka access mara ngapi. Lakini kitu ambacho nataka nikuambie kwamba yeye ambaye amejificha kwa Mwenyezi Mungu, shetani hatawahi kumuona tena. Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni wewe, majukumu ni wewe, mahali pale ambapo umejenga ngome yako. Maana wao wamejenga ngome yao na mahali pale. Kuna wakati ambapo nilikuwa katika maono amwangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi katika neno la Mwenyezi Mungu na katika ujasiri wa Mwenyezi Mungu alikimbilia milimani na akachenga kule huko ngome, akajificha huko. Pendwa, leo hii mahali pale ambapo uko ni kujificha, umejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale ambapo uko ni kujificha, umejificha. Usione kwamba hautafutwi, unatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatafutwa hata na yule ambaye watakuumbia maneno yale ambaye hayafai kwa mkubwa wako. Kristo asifiwe. Huo ndio uweza wao. Wanatuma fikra na mawazo mabaya, wanakuumbia tu maneno ambaye haifai mkubwa wako, na haya maneno ndiyo ambayo unaenda kuongelesha nayo mkubwa. Na unaona kwamba mkubwa anakuchukia tu, hata hataki kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo mafikra yao. Wanakuweka wewe kutoelewa, wanakuchanganyisha, hauelewi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwa nyumba yako, mabaya juu yako, anachanganyisha ulimi wako ambao utatamka maneno usiyojielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba kama ni mtoto unaongelesha mama yako. These people can do anything. Ni kucheza tu na akili ya mwanadamu, kuenuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu na kuambukiza tu mawazo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione ya kwamba yule mtu ambaye anatoka mahali hapa ameona watu wako na watu wameangalia, na anaweka mkono wake kwa mfuko ya mtu na anachomoa simu. Ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wako haogopi ya kwamba unaweza kumuua. Haya ni madhabahu ambayo inamupa ule uwezo, si ya kwamba inaweza kuruka mtoto wako, inaweza kupata mtoto wako, inaweza kupata mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haya mawazo ya kuchukua tairi kwa sababu mna elimu ya Mwenyezi Mungu. Kristo asifiwe.
Amen.
Meenuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, maana ulevi huleta laana. Kristo asifiwe. Ulevi si jambo lililo nzuri. Biblia imenithibitishia ya kwamba ulevi si jambo lililo nzuri. Kumbuka Nuhu Wakati ambapo alipolewa, Biblia inasema ya kwamba akalala uchi, kisha akaleta laana kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi si kitu iliyo nzuri. Mungu haipendi. Kristo asifiwe.
Amen.
Mungu haipendi maana inaleta laana. Hii ni elimu ambayo imeinuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, na haya ni madhabahu. Kristo asifiwe. Bali Biblia inatupa uwezo ya kwamba tuyaangamize. Kama tuko pamoja, inua mkono wako hivi. Endelea karani.
Lakini Mungu hakumtia mikononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umejificha kwa Mwenyezi Mungu. Ni yupi mzazi ambaye aweza kutia mtoto wake kwa wale maadui ambao wanamtafuta, ama kama mtoto wako ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Na ni yupi mzazi ambaye hata kama mtoto wake ni mbaya atie mtoto wake, amtoe kwa nyumba na amtie kwa mikono ya adui? Kristo asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Daudi alienda akajenga ngome kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Sauli anapomtafuta kila siku, Biblia inathibitisha kwamba Mungu hakumtia mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuruhusu Daudi aingie katika mikono ya Sauli. Kristo asifiwe.
Amen.
Wapendwa, leo hii kuna wale watu ambao neno la Mwenyezi Mungu limetusaidia. Mungu hajaturuhusu tuingie katika mikono ya watesi wetu, hajaturuhusu tuingie katika mikono ya wale ambao wanaotafuta maisha yetu, hajaruhusu. Kwa nini? Maana tumejificha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunaelewana, inua mkono. Kristo asifiwe.
Amen.
Daudi anatoa mfano ya kwamba sikuruhusiwa kuingia mikononi mwa yule ambaye anayenitafuta, maana anatafuta maisha yangu, na kwa sababu nimejificha kwa Mungu, angeliweza kunitoa ni Mwenyezi Mungu, lakini Mungu hakunitoa niingie mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake, naye Daudi akawako katika nyika ya Zifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu mahali pale ambapo ako, Biblia inasema ya kwamba akatoka mahali, akatoka nje. Kuna watu ambao wanatoka nje katika boma zao kwa sababu wanatafuta roho yako. Wanatoka nje wanaenda kwa wakanga kwa sababu wanatafuta roho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatoka nje ya mipango kwa sababu wanatafuta roho yako. Na wakati ambapo Daudi alipoona ya kwamba huyu ametoka nje kwa sababu anatafuta roho yake, Daudi aliendelea kukaa nyikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, usichoke na Mungu, maana anayekutafuta ni nje tu ametoka, bado anakutafuta, bado anakuwinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado yale madhabahu anayozungumzia, bado yale madhabahu anatafuta usaidizi. Kristo asifiwe.
Amen.
Kama tunaelewana, inua mkono wako. Kristo asifiwe.
Amen.
Hivyo Daudi akasema ya kwamba huyu mtu ananitafuta na sasa hivi ametoka nje, mimi sitamfuata huko nje. Kuna watu wale ambao wanafuata wengine nje. Biblia inasema ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali tunapigana mawazo mabaya na mafikra mabaya ambaye yaliyoinuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu, ili kwamba tuhakikishe yale mafikra yametekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa mpendwa, tuteke nyara mafikra ya wachawi, tusikie kwamba wameokoka. Inafaa tuteke nyara mafikra ya wakanga, tujue ya kwamba wameokoka. Inafaa tuchukue mafikra ya wale watesi wetu, mawazo yale yaliyo mabaya ya watesi wetu, tujue ya kwamba leo hii wana mawazo mazuri juu yetu, wananena baraka juu yetu. Hiyo ndio vita ambayo tuliyo nayo. Kama uwezi ukaomba mchawi apatilike, then vita vyako vitaendelea, hata vitapata watoto wako pia, watapikana hizo vita. Kwa hivyo anza kuomba maombi ya mabadiliko. Anza kuomba ya kwamba Mungu, mafikra ya yule mchawi, mafikra ya yule ndugu yangu, mafikra ya yule baba yangu, mafikra ya yule jomba yangu, mafikra ya yule shangazi, Mungu badilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikie ya kwamba sasa hivi yeye ni mchungaji mahali. Kristo asifiwe.
Hata sisi pia tulikuwa na mafikra mabaya juu ya wenzetu.
Huko Horeshi. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horeshi, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ni mtoto wa yule ambaye ni mtesi. Biblia inasema ya kwamba yule mtoto wa yule mtesi akakuja mahali pale ambapo huyu amejificha, akamtia mkono wake, akaitia nguvu na akamkabidhi mbele zake Mwenyezi Mungu, na wakaweka maagano. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba ninajua ya kwamba wewe utakuwa mfalme, na ule ufalme ndiye ambaye baba yangu anautafuta kuangamiza. Kuna watu ambayo leo hii waliumbiwa magari. Kuna watu leo mahali hapa waliumbiwa utajiri, waliumbiwa mashamba, waliumbiwa manyumba mazuri, waliumbiwa ndoa ya amani, lakini shetani hakukubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii anapiga vita. Pendwa, nimekuja kukuambia mahali pa kujificha kwa yale madhabahu ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu, na wala usitoke nje mpaka mwana wa adui akukujie. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba muweke mapatano na hiyo damu. Kristo asifiwe.
Amen.
Leo hii kuna watu wengine ambayo hata wengine wana host, wanakarabisha watoto wa maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unalisha mtoto wa adui, unanywesha mtoto wa adui, na unajua kwamba huyu kweli kabisa ni mtoto wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Mnampatia msaada mtoto wa adui. Ukiona mtoto wa adui amefukuzwa shule, mnunulie vitabu arudi shuleni. Fanya mapatano. Anapoenenda na hiyo roho ya kwamba huyu mtu ni mzuri, umerudisha mapatano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unamaliza hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana na nyinyi? Kwa nini alimwendea ngomeni?
Akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine vile ambavyo anavyomwombea, anavyoombea huyu. Anaona ya kwamba this guy is very innocent. Is just a young boy. Very innocent. Tu ni kwamba ana ufalme. Anamuona kama yeye ni mfalme. Na Sauli hataki awe mfalme. Wivu. Wivu inaweza kufanya mtu ajenge madhabahu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine huyu mtoto anasoma vizuri, unaona kwamba kanaenda shuleni, unaona kwamba kanaongoza shule, unaona kwamba kanakuwa top 5 shuleni, na yule mkono wa adui inaangalia, anaona kwamba huyu mtoto atakuja kuokoa hii jamii. Na anaanza kujenga ngome juu ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo ambavyo mwana huyu akamwambia kwamba usiogope, mkono wa baba yangu, mkono wa Sauli baba yangu hautakufikia. Kristo asifiwe.
Amen. Na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ndiye ambaye anayemhakikishia, hakikisha ya kwamba mwana wa adui ananena kitu juu yako, maana hiyo kitu ambayo atanena ndio ile kitu ambayo baba yake alizuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamwambia kwamba na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, ambaye baba yake anakimbia, imemnyima usingizi kutaka kumwangamiza, kutafuta roho yake. Kristo asifiwe.
Amen.
Naona kasi ya mawazo, umeona kasi ya mafikra mabaya, ndiyo hiyo. Na hiyo ndiyo ambayo inayofanya watu wanachenga madhabahu juu ya mtu. Ni kwamba ameona nyota yake inaonekana, ameona kuna kitu kizuri ambacho kinaonekana, anaona heshima mbele yako, na kwa hivyo hataki hiyo heshima, anataka aibu, uwe na aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na mimi nitakuwa wa pili wako, ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu. Na hao wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horeshi, na Yonathani akaenda nyumbani kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu Yonathani akaona ya kwamba baba yangu anajua na hata pia ako na wivu na mimi, maana anajua ya kwamba mimi ndio nitakuwa pili wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndiye ambaye nitakuwa vice wako. Lakini kwa sababu hii ameingiwa na wivu, hakutaki wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutaki wewe. Ni afadhali mimi Jonathani niwe mfalme. Hivyo ndivyo baba yake alikuwa anafikiria. Hataki Sauli. Na hivyo ndivyo ambavyo anamtafuta, anatafuta maisha yake. Anatafuta kumwangamiza. Anatafuta roho yake kuiangamiza. Sauli mwana ambaye ni mdogo akakimbia na kujificha. Sauli, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu wa umri. Daudi kakawa katoto kadogo akakimbia kujificha ngomeni. Pendwa, mahali pale ambapo uko, wale ambao wanaokutafuta si ya kwamba ni wale ambao wanaowashinda umri, ni wale ambao wanakushinda umri. Wewe ni mtoto mdogo sana kwao. Jifiche. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifiche. Ficha jeshi lako. Kimbilia milimani. Jenga madhabahu yako kwa Mungu. Fanya Mungu kuwa ngome yako. Siku ya taabu na siku yale watesi watakuwa na kutafuta, Mungu hatakuachilia. Maana hakuna mwana yule ambaye anaweza kuachilia mtoto wake, hakuna mzazi yule ambaye anaweza kuachilia mtoto wake juu ya maadui wale ambao wanatafuta mtoto wake. Hakuna hata mmoja. Vile ambavyo tunavyopenda watoto wetu, hivyo ndivyo ambavyo Mungu atatupenda kama tuko chini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tuachilia kwa yeye ambaye anatafuta maisha yetu. Hata tuachilia kwa yeye ambaye anatafuta roho zetu. Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda ili mahali pale ambapo pameinuliwa juu, Zaburi 144 mstari wake wa pili. Mahali pale ambapo pameinuliwa juu ni mahali pale ambapo pako safe kwa kila mtu. Iwe ni adui, lazima madhabahu aiinue juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu yale ambayo yameinuliwa juu, hapo ndiyo ambayo kuna usalama kwake yeye wa mawazo mabaya na kwake yeye asiye na mawazo mabaya. As long as madhabahu yako umeyainua juu, unayatazamia juu, unapenda ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndiyo ambayo kuna usalama wako. Iwe ni kwa ajili ya maadui, huo ndio usalama wako. Iwe ni kwa ajili ya wale ambao umewachukia bure, huo ndio usalama wako. Kuna mama mmoja ambaye I think nilikuwa na bishop na akasema ya kwamba kama haja, Bwana Yesu asifiwe, ambaye inainuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu. Kristo asifiwe.
Amen.
Aha.
Muhisani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu niliyemkimbilia,
Aha. Aha. Aha.
huwatishia watu wangu chini yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu, adui wa mwanadamu ni yule wa nyumbani mwake. Kwa hivyo ile mienuko yote ambayo inaweza kuinuka, Mungu anasema ya kwamba nitawatisha chini ya miguu yako, wawe chini yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawatisha wawe chini yako. Kwa hivyo hili ndilo ombi letu siku ya leo, ya kwamba Mungu, miinuko yote, mawazo yote ambayo yaliyoinuka kinyume nami, Mungu yarudishe chini. Biblia inasema ya kwamba kaa mkono wangu huu hata nitakapoweza kutisha maadui zako chini ya uweza wako, chini ya mikono ya miguu yako. Mungu alimwambia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wamemwangamiza wakammaliza, Yesu Kristo alipopaa juu, Biblia inasema ya kwamba akakaa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye nguvu. Na Mungu akasema ya kwamba mamlaka yote nimekupa. Kristo asifiwe. Hapa duniani na huko juu mbinguni. Akasema kwamba kaa mkono wangu huu wa kuume hadi nitakapotisha maadui zako wote chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni ombi letu ya kwamba Mungu akatishe wote ambao wamekuwa maadui zetu chini ya uweza wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakuje kwetu waombe msaada. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wao wakuje kwetu waombe msaada. Kristo asifiwe.
Siku hizi niko vizuri sana. Siku hizi sirutiangi maneno, hata huko nyuma siruti. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingelikuwa huko nyuma ningeanza tena upya. Siku hizi mimi naendanga mbele tu. Ukipata upate, ukikosa ufanye nini? Ukose. Wakati ambapo umeinua, mtu anapokuwa juu ako na nguvu ambaye iko saiti ya nguvu ile ambayo angeliweza kuwa nayo juu, na wewe hujaiinua yako juu, yule mtu ako na uwezo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itabidi nawe pia uinue madhabahu yako juu, na zaidi ya yote madhabahu ya Mwenyezi Mungu iko juu ya kila madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mtu ambaye ako juu ya mti, juu ya mti, lakini wewe ambaye uliye chini unatumia nguvu nyingi. Na hivyo ndivyo ambavyo Kristo leo hii tunatumia nguvu nyingi kuishi, na wana wa adui wanatumia nguvu kidogo kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana na nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu yao wameiinua. Leo asubuhi nimekuwa na surprise. Utafika ila ambaye na yale ambaye amekuambia kwamba hii ndiyo ambaye itakuwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaona hiyo nikasema ya kwamba nimesiona nikana kwamba nywele yangu ikasimama kwa kichwa. Nasema ya kwamba hakika hapa Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Mungu akuambie kwamba hiyo pesa, na yule mtu wakati ambapo ameangamiza lile pepo ambalo linamhangaisha, yule mtu akaanza kutai pesa yake. Kamwambia kwamba umrudishie hiyo pesa ambayo aliyetumia, 32,000 ambayo aliyetumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namwambia kwamba hatukumtuma wala yeye hakumtuma. Mungu anastahili amuongezee hukumu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maombi ambayo tunayaitaka. Haya ndiyo maombi ya ufunuo ambayo tunataka hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Until you know where your enemy is, you cannot fight an enemy. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa zile ambayo utajua adui yako wapi, hapo ndipo ambapo utaweza kujua kujitetea kwa adui. Kila wakati huwa ninatumia adui kama nyoka, nikasema ya kwamba unapoona pisi ya nyoka mahali hapa kama sehemu ya tumbo, uko kwenye hatari, unastahili utoroke, maana haujaona mahali pale ambapo kichwa iko. Wakati ambapo unapoona kichwa, hapo ndipo ambapo unaanza kupanga vile ambavyo unataka hiyo nyoka, maana kule kwingine hakuna uwezo. Kristo asifiwe.
Amen.
But the moment hujaona kichwa, uko kwenye hatari. Kwa hivyo wakati ambapo unapofight adui na hujaona lile ambalo unapigana nalo, bado uko kwenye hatari. Rudi nyuma, wacha watu wakuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi nyuma. Naomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe kichwa, akuonyeshe nani huyu ambaye ako juu ya maisha yako, nani huyu ambaye amejenga madhabahu juu yako, kwa nini alijenga yale madhabahu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikaramika aje katika yale madhabahu, na we mwenyewe nao unakaramika aje katika yale madhabahu yako. Kristo asifiwe.
Amen.
Unaona kwamba mtu alitumia 32,000 kwa ajili ya maisha yako. Mfano mtu ametumia 50,000 kwa ajili ya maisha yako, na wewe unakuja hapo na kopole unatupa na unataka uangushe ile ngome. My friend, utataiwa. Kama unataka ngome ishe, rudisha pesa ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alisacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Aliumia moyo, alijitoa. Nawe pia unastahili ufanye nini? Ujitoe ili kwamba uangushe hiyo ngome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni anasema ya kwamba wakati ambapo wale manabii wa Baali na madhabahu yake ya Baali ilikaramika, watu wakatumia fedha, Mungu akamwambia kwamba ingia kwa sisi ya baba yako ukatoe ng'ombe ili kwamba uvunje naye yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu mengine mpendwa, haitafunjika kwa maneno, itafunjika kwa matendo. Whether you can believe it or not. Heri ni kuambia ukweli. Ingine hatutayafunja tu kwa kuongea na kuomba.
Itakupita uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na madhabahu ambayo walijengea Naaman, madhabahu ya ukoma, licha ya kwamba alikuwa anaishi maisha mazuri, licha ya kwamba alikuwa na cheo iliyokuwa nzuri, lakini alikuwa anaishi maisha ya ukoma. Siku moja mjakazi akasema, laiti ungelikuwa kwetu, huu ukoma ungekuweko, maana kuna nabii huko kwetu. Naamani alichukua nafasi na akagaramika, akawacha kazi yake, akawacha yote ambaye aliyokuwa anafanya, na akatandika punda yake iliyo vizuri, akaweza kuweka sadaka yake ya kutosha ili kwamba aende avunje madhabahu ya ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo alipoenda, Biblia inasema ya kwamba Elisha nabii akamwangalia na akasema ya kwamba Gehazi, huyu mtu ni mtu kitu kidogo sana, enenda ukamwambie aende katika mto Yordani na akaoke maji hapo mara 7, karama zingine. Mpaka akaona ya kwamba hii karama, kwani hakuna mito iliyo nzuri kama Everesti kule kwetu ambaye iliyo na maji masafi, mbona nikatuma katika yale maji machafu? Alikaramika. Bwana Yesu asifiwe. Ukoma wake kaondoka. Siposahau tena, kumbuka mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo akaenda kwa Labani, akagaramika kwa sababu ya mke. Bwana Yesu asifiwe. Akagaramika kwa sababu ya mke miaka 7, na kila ambacho alichokipata si kile njoo ambayo aliyokuwa anatafuta. Biblia inasema ya kwamba alijiweka tena katika uwanja miaka zingine 7 ili kwamba apate kila ambacho alikuwa anataka. Karamika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine wapendwa, hatutapata kama hatujakaramika. Can tell this for free. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi, itakupita uchukua hatua ya kukaramika. Naye Mwenyezi Mungu, Mungu aliye juu, ataona jinsi ambavyo anavyokaramika. Kuna mtu mmoja ambaye ako kwa Biblia aliyejengea madhabahu ya utasa na akaishi akakuwa na mali nyingi, na kisha akaona ya kwamba mali hii hata nikiwa nayo itakuliwa na watu wengine. Na Mungu akamwambia kwamba kwa sababu ya madhabahu lakini nitakupa mtoto. Na Mungu akaweza kujaribu yule mtoto ambaye alikuwa amemwongojea kwa miaka. Biblia inasema ya kwamba akachukua mwanawe na wala hakuelezea mwenzake, akaenda na mwanawe mpaka kwa madhabahu, akajengea Mungu madhabahu, akachukua mtoto wake wa pekee, akamkunja vizuri na akamweka kwa yale madhabahu. Sasa anachukua kisu ili kwamba achinje mwanawe. Mungu akamwambia kwamba yatosha, umethibitisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kando, nimekupa kondoo. Kristo asifiwe. Chukua ukanitolee hiyo sadaka, wachana na mtoto wako, maana kuna agano ndani yake nimeweka. Bwana Yesu asifiwe. Karamika mpendwa. Yes. Asifiwe. Wapendwa, huyu mtu aliambiwa Isaka wakati ambapo anapotaka kwenda, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikuwa amezeeka, na kaambiwa ya kwamba unapozeeka kabla hujakufa achilia watoto wako baraka. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa amependa mwanao wa kwanza ambaye ni Esau. Kristo asifiwe. Na Esau alikuwa ni yule mtu ambaye tangu utoto wake Biblia inasema ya kwamba alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ambapo walipotoka walitoka mapacha. Kuna watoto wengine wanaona akiwa kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wengine wanaona ambapo Esau anatoka, kichwa ikatoka, Daudi akaangalia huyu amepakisha mguu akakatalia kisikino. Akatoka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika huko nje, ukaona wakati mmoja baada Yakobo akaweza kuangalia tena na akaweza kuwa ni mtu yule ambaye anajua kutengeneza mchuzi. Wapendwa wale ambao mnapenda mchuzi, usiolewe kwa sababu ya mchuzi.
Maana unaweza kutengenezewa mchuzi mzuri ukatalie mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo yeye alipotengeneza mchuzi, Esau akakuja na akasema ya kwamba itanifaidi nini niwe mkubwa na nife njaa? Nipe mchuzi huu, nipe ndengu, mimi nikule. Ndengu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndengu iko na chapati jihadhari, ikiwa na kanyama kando jihadhari. Naweza kufanya uolewe kama hujapanga kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine labda pengine mumeolewa kwa sababu mchungaji alitengeneza ndengu akaweka kachapati huku kando, na mama leo alipoonja akasema hapa, na akakwama mpaka leo hajarudi kwao. Memaliza miaka karibu 20 na bado hajakumbuka kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengeneza hivyo, huyu akakula na akamupa urithi. Sasa wewe kuwa mzaliwa wa kwanza. Tunakuja swali limeulizwa, mbona mtu aende kwa sisi la baba yake? Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua mfano watu hawa wawili. Huyu alienda nje kutafuta na akachelewa, na huyu aliingia kwenye sisi na akatoa mara moja na akaweza kupomoa yale madhabahu. Kristo asifiwe. Wapendwa, msiwe mnaongoja mpaka uende utafute wakati ambapo unaposema watu watoe. Kama iko kwa mfuko, wakati ambapo unaposema toa, amka. It's not a shortcut, it's biblical. Bwana Yesu asifiwe. Usiongojee mpaka uambiwe ya kwamba enda ukatoe. Kristo asifiwe. Chukua ile ambayo iko kwa mfuko, ambayo iko karibu, enda toa, maana Mungu anataka hii itolewe. Mungu anaongelea ile ambayo iko kwa mfuko wako sasa hivi. Kristo asifiwe. Chukua ile ambayo iko kwenye sisi, hiyo ndio Mungu anaongelea. Usiongoje mpaka uone ya kwamba wamesema ya kwamba utoe, wewe utaenda ufanye kazi kwa sababu wamefanya utoe, na ulikuwa na shilingi 200 kwa mfuko, ulikuwa na 1000 kwa mfuko, toa hiyo mfuko. Kristo asifiwe sana. Toa ile ya mfuko, maana hiyo ndiyo sisi ambayo Mungu anaulizia. Kristo asifiwe. Nao utabarikiwa. Hiyo ndio ambayo itafunja yale madhabahu. Ile ambayo inafunja yale madhabahu ni ile ambayo unasikia uchungu. Lakini hiyo ndio ambayo iko karibu, maana umesikia wanasema utoe. Usiwe unaongojea ya kwamba lazima nitaenda nitafute kazi, nipate kazi, nipate mshahara ndio ambaye nitakuja, kwa sababu wachungaji wamesema nilete, hata kama ni shilingi 100, hiyo ndio kwa mfuko. Wakati ambapo unaposikia ingia kwa mfuko, ingia kwenye sisi. Kristo asifiwe. Toa mahali pale, tumbukiza. Hiyo ndio Mungu anataka. Nimekujibu. Kristo asifiwe.
Amen.
Wacha niteremke mbio. Yeremia 3 kuanzia 21. Wapendwa, madhabahu haya hujengwa ili kwamba itishe mtu. Madhabahu haya hujengwa kwenye highway. Nataka mnisikilize vizuri. Madhabahu haya hujengwa kwenye highway. Haya madhabahu inapoanza kuumiza umiza watu, nataka kila mtu ufungue roho yako, ufungue hiyo uwanja wako wa kiroho ili kwamba usikilize yale ambayo nakuambia. Ikiwa hapa kuna wakati ambapo watu wanaumizwa hapa, Kristo asifiwe.
Amen.
Ikiwa hapa ndiyo ambayo watu wanaumizwa, serikali itafanya nini? Italeta hapa police station. Bwana Yesu asifiwe, ili kwamba izuie umajambazi. Kristo asifiwe. Hii ilikuwa ni wakati ambapo British waliona ya kwamba kuna highway ambayo iko na hatari, watu wanaumiziwa mahali hapo, watu wananyanyasiwa mahali hapo, security ya roho hakuna, wakaweka police station. Ya kwamba tuweka hapa police station. Sijui wewe uko na police station gani katika maisha yako. Wengine wako na police station ya kuamka saa 9 kuomba kwa sababu ya ulinzi. Wengine wako na police station, Bwana Yesu asifiwe, ya kufunga kwa sababu ya ulinzi. Wengine wako na police station katika maisha yao ya kiroho, kwa kuja hapa kanisani na kuimba kwa sababu ya security ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe umejiwekea ulinzi gani katika maisha yako. Unaona ya kwamba kimeumana, hakuna security na hauna ulinzi, then uko kwenye hatari.
Kristo asifiwe.
Amen.
Kama tunasemezana, inua mkono wako. Kristo asifiwe. Kwa hivyo kama hauna police station katika maisha yako ya kiroho, uko kwenye hatari. Adui anaweza kuingia vile ambavyo anataka, maana hauna ulinzi. Kristo asifiwe. Wale wa British waliona, wakaangalia, wakaona ya kwamba tutafanya namna gani. Hili ni jambo ambalo unapotembea for every a certain kilometers there is a police station. Why? It is because of security. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao tunaoenenda wapendwa, tunaenenda na hatuna security ile ya kututosha. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujajijengea security yoyote. Sisi tunaenenda tu, wewe unaishi tu. Unaishi tu kwa sababu watu wanaishi. Na unajua tu kwa maisha yako haina security. Security yako ni gani katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Security yako ni gani? Umejijengea police station ngapi katika maisha yako ya kiroho? Ni wapi mahali pale ambapo unapofika mahali hapo kuna police station ambayo inakupa ulinzi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatufai kuishi tu. Lazima uwe unapanga ya kwamba ikifikia masaa fulani lazima niombe, maana sina amani. Na kama sijaweka haya maombi mahali hapa, maadui wataingia. Na kwa hivyo ninaposonga tena marisali kama 3 4, kuna kitu ambaye tena nastahili nifanye, kama ni police post uweke kwa sababu ya security. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana na nyinyi? Usiishi tu kwa sababu watu wanaishi. You don't have enough security. You need to invent security stations. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio ulinzi wako. Madhabahu haya yanajengwa katika njia ile ambayo unayopitia. Madhabahu haya yanajengwa kama ngome. Kumbuka wana wa Israeli wakati ambapo walipokuwa na Yoshua wakapita Yordani. The first enemy yule ambaye waliokutana naye ni ukuta wa Yeriko. Na walipofika katika ukuta wa Yeriko, walisimama katika ule ukuta, wakaangalia Mwenyezi Mungu, tutafanya namna gani mahali hapa? Mungu akaambia Yoshua, pia wana wa Israeli wasidi kusonga mbele, wasunguke ule ukuta mara 7, siku 7, wakipiga tarambeta. Na wakati ambapo walipotii lile neno la Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba yale madhabahu ambayo iliyojenga ule ukuta, yale madhabahu yalivunjika. Na wana wa Israeli wakapita kwa sababu ilikuwa katika njia ya kuenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu mengine wapendwa ni vizuizi. Kristo asifiwe. Kuna madhabahu mengine ni vizuizi katika maisha yako. You need to act upon it. Kuna madhabahu kama ulevi. Mungu amekupa bwana ambaye ni mlevi mpaka unatamani urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani urudi nyuma kwa sababu bwana yako ni mlevi. Haya ni madhabahu ambayo ameyapata kwa highway. Kristo asifiwe. Unaona kwamba haya maisha nitafanya namna gani? Kumbuka wana wa Israeli, Mungu aliwaambia jambo. Aliwaambia kwamba sunguka ule ukuta. Sunguka ule ukuta. Kila siku sunguka. Kila siku sunguka. Kila siku sunguka. Siku 7 Mungu akateremsha kwa sababu alikuwa anapima kwa ukarama wao. Wakaramika kila siku wakisunguka ule ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukipatana na yule ambaye ni mwenzako haenendi vile ambavyo unataka, mpendwa, never give up. Tafuta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta suluhisho. Si wewe wa kwanza ambaye unaweza kupita katika jambo kama lile. Wana wa Israeli walipita mahali kama hapo. Kristo asifiwe. Wengi wanakata tamaa kwa haraka. Wengi wanakata tamaa kwa haraka kwa sababu mume wake ni mlevi, na mume wake anapokuja anaanza ugomvi. Sasa mama huyu anataka awache ndoa arudi kwao. That's not a good solution. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio uamuzi ulio bora. Uamuzi ulio bora, ombe Mwenyezi Mungu. Mungu atakupa ni nini kile ambacho kinafanya. Maana haya ni madhabahu ambayo umeyapata katika highway yako, katika njia yako ya kuenenda. Kristo asifiwe. Tunaelewana? Nipungie mkono wako kama tunaelewana. Kristo asifiwe. I just want An active a class ila ambaye ninayozungumza tunaelewana kwa haraka. Nisomee 21, Yeremia 21
Sauti inasikiwa juu ya vilele vya milima,
3:21, correct?
na kulia kwao na maombi yao wana wa Israeli, kwa kuwa wameipotosha njia yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona tu madhabahu ya giza vile ambavyo inavyofanya. Kazi yake ni kupotosha. Kristo asifiwe. Mahali pale ambapo unaenda anapotosha njia. Jana nimeweza Apostle amezungumza na nikaweza kucheka na nikashare na Apostle Ken ya kwamba Apostle ametoka nyumbani Alhamisi na akakuja na akapita hapa kwa hiyo mtu akasema ya kwamba atatokezea huko na kisha akafika huko Kolaa. Kisha tu unaona ya kwamba ulichukua tu njia vizuri, unafika mahali njia iliharibika. You see, haujui ya kwamba kuna watu ambao wanakuja hapa Nairobi na kisha shetani anapotosha njia yao, na kisha anapopotosha njia yao wanakuja kuwachania hapa Nairobi. Na mmetoka nyumbani kama bibi na bwana, mmezaa watoto. Kristo asifiwe. Na mtakuja kuwachania hapa Nairobi. Haujui ya kwamba umetoka nyumbani ya kwamba unakuja kufanya kazi na unaenda kuwa mlevi wa Nairobi. Kazi unawacha. Ni kupotosha njia. Bwana Yesu asifiwe. Haya madhabahu kazi yake ni kupotosha njia ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia yale ambaye iliyokuleta Nairobi. Utaona ya kwamba kama hujapotea, shukuru Mungu. Kristo asifiwe.
Amen.
Haujui ya kwamba Mama Lea alikuja Nairobi kwa sababu ya kusaidia wazazi na baadaye akapata kwa mtumishi wa Mungu.
Wamesahau Bwana Mungu wao. Rudini enyi watoto waasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba mtu anaweza kuwa ametoka Nairobi, ametoka nyumbani na anakuja hapa Nairobi. Alitoka nyumbani kama ni Mkristo. Alitoka nyumbani kama anasimama kwa madhabahu anahubiri. Alitoka nyumbani kama ni mtu yule ambaye anatii wazazi. Anafika Nairobi, Mungu anapofusha. Shetani anaendelea kupoteza njia zake na njia zake zinapotea. Mtu huyu anarudi nyumbani kama ni mlevi na alitoka nyumbani kama hakunywi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba rudi. Haya ni madhabahu. Usione ya kwamba kule kulewa kwa mume wako ni kitu kile ambacho ni kingine, ni madhabahu, maana hakutoka nyumbani kusudi akuje Nairobi kukunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba nyumbani kulikuwa na pombe. Kumbuka hata pangi ilikuwa huko nyumbani. Kumbuka sigara ilikuwa huko nyumbani. Kama angelikuwa anakuja Nairobi kwa sababu ya hiyo, angebaki nyumbani. Alikuja Nairobi kwa sababu ya jambo lingine. Lakini shetani akapotesha njia, akapotea. Na vile ambavyo alivyopotea, leo hii yeye ndiyo mlevi chakara. Hayo ni madhabahu ambayo tunainuka kinyume nayo. Naambia kwamba kila elimu yote ambayo imeinuka kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu haina puti ila kwamba ni kufunjika na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia. Endelea tena.
Mimi nitaponya maasi yenu. Tazama, tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu.
Nirudie.
Mimi nitaponya maasi yenu. Tazama, tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu Mungu anawaambia kwamba nitaponya maasi yenu, maana mumeasi, mumefanya yaliyo kinyume, mlikubaliana na madhabahu yao, madhabahu yao ikawashinda nguvu. Na kwa hivyo mimi Mungu ninakuja kuponya madhabahu yenu, ninakuja kuponya uasi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Amtaendelea na hiyo kitabu, nimepakisha ulinzi wa maisha yao. Muda mrefu wewe pamoja na mimi tukiwemo, tumekosa ulinzi wa maisha yetu. Ni kwa sababu shetani amechenga madhabahu juu yetu, na yale madhabahu kazi yake imetunyima sisi ulinzi. Ametuondolea jeshi La Mungu kwetu. Amefitinika mpaka amehakikisha kwamba jeshi lile ambalo linalofaa kutulinda limeondolewa, maana ametuingiza katika hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile ambavyo ametuingiza katika hali ya dhambi hatukuweza kujua, kumbe katika hiyo hali ya dhambi ni kwamba alikuwa na nia ya kuondoa jeshi la Mwenyezi Mungu kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba achenge madhabahu yake iwe na sauti. Yale madhabahu yao haiwezi kuzungumza kama haina walinzi. Yale madhabahu inaweza kuzungumza, inaweza kunena kama ina walinzi juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe.
Amen.
Fungua nami Samueli wa pili cha hii kitabu yetu ya mwisho, kwa sababu ya masaa yale ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili 5 kuanzia 6. Wakati ambapo Daudi alipoangalia na akaona ya kwamba kuna miji ambayo ilitekwa nyara. Kuna miji ambayo iliyotekwa nyara. Daudi aliangalia akasema ya kwamba ile miji ambayo iliyotekwa nyara na wale maadui, hiyo miji ndiyo ambayo mimi nitaenda kuishambulia. Na hiyo miji ninapoingia kuishambulia, nitaifanya iwe mji mkuu katika maisha yangu. Na akaweza kupigana na akaweza kushinda vita na akafanya Yerusalemu kuwa ni mji mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yerusalemu ikawa mji mkuu kwa sababu ya Daudi, maana ilikuwa ni mji wa adui. Kristo asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee.
Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walienda Yerusalemu, maana Yerusalemu mbeleni ilikuwa ni mji wa Wayebusi, haikuwa ni mji wa Daudi. Lakini Daudi akaona ya kwamba hapa ndiyo mji wangu. Kuna watu wengine leo hii wanaona magari ndiyo mali yao, na kwa hivyo pigana ili kwamba magari yawe yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wenyeji wa nchi ile hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu na viwete hutaingia humu kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia kwamba usipoondoa vipofu na wale viwete, nchi ya Yerusalemu huwezi ukaingia. Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao leo hii wanawaingiza katika hali ya shida ili kusudi uweze kuingia mahali pale ambapo unataka kuingia. Kuna watu wengine ambao wanaambia wengine ya kwamba ili kwamba uendeshe itabidi ya kwamba lazima ujiunge na dini yetu. Lazima utoe mtoto wako wa kwanza kama unataka kuendesha gari. Lazima uwe mzazi wako kama unataka kuendesha gari. Na kama unataka kununua nyumba, lazima itabidi utuletai damu ya mtu kutoka kwenu. Waliambia Daudi ya kwamba unless uondoe vipofu na viwete hautawahi ingia mahali hapa. Daudi akasema ya kwamba lazima nitaingia, na hii mji lazima nitaiteka nyara, maana hapa ndiyo ambayo kuna ujumbe wangu. Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine leo hii wanamwaga damu ni kwa sababu wanaua viwete ili kwamba waingie katika ule mji. Wanaua vipofu ili kwamba waingie katika ule mji. Mtu ambaye asiyejiweza unamumaliza ili kwamba ufanikiwe. Kuna watu wengine leo hii lazima ukupike wewe vitina ili kwamba uingie katika kazi mahali pale ambapo unafanya. Wengine hata leo hii wanakupiga vitina ili kwamba uingie katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesababisha mambo yaliyo mengi, mambo yaliyo mabaya kusudi waingie katika ndoa yao. Kristo asifiwe.
Amen.
Daudi alisema ya kwamba nitaingia na wala sitamwaga damu yeyote. Sema ya kwamba lazima uondoe viwete na uondoe na wale vipofu ili kwamba uingie. Na kamwe kama hutafanya hivyo, hakuna vile ambavyo unaweza kuingia katika mji wetu. Hakuna vile ambavyo utaingia katika mji wa Yerusalemu. Endelea.
Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo, lakini Daudi aliipiga ngome ya Sayuni, huo ndio mji wa Daudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaangalia akasema ya kwamba hii ni vita. Kupata gari ni vita. Kupata ndoa nzuri ni vita. Kupata maisha mazuri ni vita. Hata kama nimezuiliwa nitapigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajupuka makoti yake kwa sababu anataka kuingia katika ule mji. Na Biblia anasema ya kwamba alipopika ule mji akafanya Sayuni kuwa ngome. Kristo asifiwe.
Naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba unapoweza kupaa kutaka kupigana na Wayebusi, na wewe ambao unaweza kupigana, kwanza itakubidi upande kwenye mfereji ya maji. Anazungumzia nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maji leo hii hata tunapoweza kukosa kuingia mahali hapa na maji ya kuweko, kuna mimea itamea mahali hapa, kuna mbegu ambayo iko mahali hapa. Kristo asifiwe.
Amen.
Sio kama tunaelewana na watu. Kuna mbegu ambayo iko mahali hapa, lakini imezuiliwa kwa sababu inakanyagwa na miguu yetu. Lakini tunapoweza kutoka tuwache nafasi, kuna mbegu ambayo itamea mahali hapa. Kristo asifiwe. As long as maji iko. Kwa hivyo anasema ya kwamba kwanza lazima itakubidi upande, ufungulie ile maji, usungumzie kuhusu ile maji, ingia usungumzie baraka yako, maana hiyo baraka ndiyo ambayo imezuiliwa. Malizia.
Na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaamua ya kwamba wale vipofu na viwete ambaye roho yake inawachukia, wale watu ambaye hawaoni kitu, wale watu ambaye hawatembei, hawafanyi chochote, roho ile ambaye Daudi ilikuwa inamchukia, Daudi akafanya vita na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo kuu ni kwamba alikuwa anataka kuteka ule mji iwe yake. Ndoa nzuri itakulazimu. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanaotaka Mwenyezi Mungu, mji wa Mwenyezi Mungu unatekwa kwa nguvu. Kristo asifiwe. Na wenye nguvu ndio ambao watakaweza kuteka ule mji. Ufalme wa Mwenyezi Mungu unanyakuliwa kwa nguvu, na kama hauna nguvu hutanyakua ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Mengine saiti nyingine ya habari hapo tutaendelea. Leo tumechelewa kiasi, tumeanza a bit late. Kristo asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii.